Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kutokana na mchungaji Ezekiel Odero, siku chache baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuachia huru benki zake, ambapo anaweza kutoa kiasi chochote kile cha pesa. Kwa kweli, asubuhi ya leo imeweza kuwa pigo kubwa kwa mchungaji Ezekiel Odero, akiwa ndiye kiongozi mkuu wa kanisa la New Life. Ameweza kudhihirishiwa na kuambiwa ya kwamba vitambaa anavyoweza kuvitumia pamoja na maji anayoweza kuyatumia katika kanisa lake lazima viweze kuchunguzwa na serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, asubuhi ya leo Kenyans.co.ke zimeweza kuchapisha habari hizi kuhusu mchungaji, kanisa lake lazima liweze kuchunguzwa kwa mara nyingine, ila jambo hili limeweza kuenda kinyume na idadi kubwa ya watu ambao wameweza kupinga taarifa hizo ambazo zimeweza kupeperushwa asubuhi ya leo. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Endapo Ezekiel Odero ataweza kukubali vitambaa na maji anayoweza kutumia kwa kuamini kwa kuponya watu yataweza kuwa na tofauti yoyote ile baada ya uchunguzi, ama maji hayo na vitambaa vitaweza kupatikana na tofauti yoyote? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.